Watu 55 wakiwemo watoto kadhaa wameuawa usiku wa kuamkia leo Agasti 12 mwaka 2025 kufuatia mashambulizi ya vikosi vya Israel katika ukanda wa Gaza, hali inayoongeza wasiwasi wa kimataifa kuhusu kuzorota kwa hali ya kibinadamu katika eneo hilo lililokumbwa na vita kwa miezi kadhaa sasa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya ya Gaza, miongoni mwa waliouawa ni watu 15 waliokuwa wakisubiri msaada wa kibinadamu kwenye kivuko cha Zikim kilichoko kaskazini mwa Gaza. Kivuko hicho kimekuwa kikiangaliwa kama moja njia pekee zinazotumika kufikisha misaada muhimu kwa wakazi waliokwama katika maeneo ya mapigano. Aidha, wizara hiyo imeeleza kuwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita, Wapalestina wengine watano wakiwemo watoto na wanawake wawili wamefariki dunia kutokana na utapia mlo mkali unaoendelea kuikumba Gaza. Vyanzo vya afya vinasisitiza kuwa upatikanaji wa chakula, dawa na huduma za afya ni wa kiwango cha chini kabisa, huku hospitali nyingi zikiwa zimefungwa au kuharibika kutokana na mashambulizi. Hali hii ya machungu inajiri wakati kukiwa na wimbi jipya la ukosoaji kutoka jumuiya za kimataifa dhidi ya Israel kufuatia kuuawa kwa mwanahabari mashuhuri wa Al Jazeera Anas al-Sharif pamoja na wafanyakazi wengine wa shirika hilo waliokuwa wakiripoti hali halisi ya mapigano ndani ya Gaza. Viongozi wa vyombo vya habari na mashirika ya haki za binadamu wameitaka Israel kuwajibika kwa kile wanachokiita ukiukwaji wa haki za binadamu na uhuru wa vyombo vya habari. Kufuatia mashambulizi hayo, mashirika ya misaada ya binadamu yameongeza juhudi za kutaka kufunguliwa kwa njia salama za misaada, yakionya kuwa idadi ya vifo kutokana na njaa, maradhi itaendelea kuongezeka ikiwa hatua za haraka hazitachukuliwa. Tangu kuanza kwa mapigano kati ya Israel na Hamas, maelfu ya raia wa kawaida wamepoteza maisha huku mamilioni wakikabiliwa na uhaba mkubwa wa mahitaji ya msingi. Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kimataifa yamekuwa yakitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na kuruhusu upatikanaji wa misaada bila vikwazo vyovyote. Hadi sasa kujatolewa taarifa rasmi kutoka kwa jeshi la Israel kuhusu mashambulizi hayo ya usiku, lakini mashirika haki za binadamu na mashirika ya habari za kimataifa yanaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi maendeleo haya yanayotikisa ukanda wa Gaza na dunia nzima kwa ujumla.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.